Manispaa ya madiwani wa manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia vikao vya kamati wametoa maamuzi ya kuwasimamisha kazi watumishi wawili ili kupisha uchunguzi wa upotevu wa shilingi milioni 42 pamoja na fedha nyingine, matumizi mabaya za miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi milioni 250.
Maamuzi hayo yamechukuliwa mara baada ya kamati mbalimbali kujiridhisha na upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 42 ambazo zimehamishwa kutoka akaunti ya amana na kupelekwa kwenye akaunti ya maendeleo na kutumiwa kulipa miradi mingine ya maendeleo iliyokuwa ikisimamiwa na manispaa hiyo, lakini pia matumizi mabaya ya fedha kiasi cha shilingi milioni 250 ambapo tume imeundwa ili kuchunguza zaidi tuhuma hizo. Meya wa manispaa hiyo Hussein Ruhava akizungumza mara baada ya maamuzi hayo amesema watumishi wanne kati ya sita waliochukuliwa hatua za kinidhamu na kuwajibika kulipa fedha hizo, huku kati ya hao wawili wakisimamishwa kazi kupisha uchunguzi na wawili wakichukuliwa hatua za kinidhamu.
Christina Mayingu shia wa manispaa, Bwana Michael ambayo ni mhazina wa halmashauri, tuna Bwana Sultani Ndoliwa na pamoja na Dr. John Chacha. Hawa ni watu ambao kwa namna ambavyo maamuzi ya baraza yameonekana, watu hawa watakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua za kinidhamu, lakini vile vile na kuhakikisha fedha takriban milioni 42 zinapatikana na kuendeleza kutoa huduma ndani ya halmashauri yetu. Hizi mabaya shilingi milioni 250 ambayo kwa namna moja nyingine linagusa kutunza hazina, kwa naye pia amekutwa na makosa hayo mawili.
Ruhava amesema licha ya maamuzi hayo, lakini pia wameeleza kutokuwa na imani na mkurugenzi wa manispaa Jude Thadausi Mboya kutokana na kushindwa kukusanya mapato ipasavyo, asilimia 10 kutotolewa kwa vijana na wanawake, sanjari na asilimia 20 ya maendeleo kutokufika katika maeneo husika. Lakini pia sakata hilo lilimkumba afisa mipango miji kushindwa kutekeleza maamuzi ya vikao vya madiwani na hivyo kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Hatuhitaji kufanya maamuzi ya kumwonea mtu, hatuhitaji kufanya maamuzi ya kuwadhalilisha watu. Tunataka kufanya maamuzi ya kutenda haki na watu wachukue wajibu wao, wao watumie taaluma zao kuwatumikia wananchi wetu kadri ambavyo miongozo na taratibu zilivyowekwa. Tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba tunasimamia mali za halmashauri.
Mwajabu Hoza, Channel 10,